Na likamtia dhiki na lilimkera mno. Aliona kuwa yule askofu anakusanya mali ya watu manasara, wanaletewa mali ambayo yeye anawaambia kwa ni mali ya sadaka, leteni sadaka ili zende twende tukaganyize kwa maskini na wengineo. Na watu walikuwa wanaleta sadaka zao, watu wanatoa mali ya dhahabu na watu walikuwa wanatoa mali ya fedha, wariq, wanamletea. Lakini yule kijana akimtizama yule askofu vizuri, anaona kuwa ile mali yote hakuna kitu chochote kinapelekwa kwa maskini, ile mali yote inabaki kwake, anaizuia, anaitia pahali, anaificha. Kile ikiletwa anaficha, kile ikiletwa aficha ile mali, haitoi kabisa. Anasema hatta malaa sab'a qilal, mpaka yule askofu ile mali ilivyokuwa nyingi alijaza mapipa 7 ya dhahabu na fedha, yamejaa. Na anaendelea. Basi na yeye asema fa abghadtuhu bughdan shadidan, huyu askofu mimi nikamchukia sana. Nikasema huyu jamaa anaonekana kwa watu kuwa ni mtu wa Mungu na anawafundisha watu dini na mila ya Kinasara, anachukua mali zao kwa wingi akiwaambia kwamba leteni sadaka tutoe tuwasaidie watu, na yeye kumbe ile sadaka yote anaificha, anaichukua yeye, yeye ndiye anafaidika nayo. Sema nikamchukia kabisa, lakini nikanyamaza mpaka yule askofu akafa. Alipofariki yule askofu, jamaa walipokuja kumchukua ili kwenda kumzika, Salman Al-Farisi akawaambia, kabla hamjamzika huyo askofu wenu, mimi kuna maneno nataka niwaambie. Akawaambia huyo askofu kana rajula suin, huyu alikuwa ni mtu mwovu. Huyo askofu alikuwa ni mtu mwovu, alikuwa corrupt, alikuwa mfisadi mkubwa sana. Akamuuliza, kwa nini, kwa vipi unasema hivyo, huyu ni askofu, ni mtu mkubwa? Akawaambia, kwa sababu ile mali yenu yote nyinyi mlikuwa mkileta, yeye akiomba leteni sadaka, anaichukua yeye na anaificha. Jamaa akamwambia, hatuwezi kuamini mpaka tuoneshe ushahidi. Akamwambia, twendeni, twendeni nikawaonesha ushahidi. Akawa anajua yale mapipa yako wapi aliyowaficha. Kaenda akawaonesha, akamwambia fungueni hapo, chimbeni hapo. Kila wakifungua wakichimba, wakatoa ile mapipa, wakiangalia ni kweli zile sadaka zao zote walizoleta ziko pale. Jamaa walikasirika. Walipokasirika wakaamua, wakasema basi hatumziki huyu, tutamsulubu, tutamweka msalabani, tumpige mawe ili watu wote wamuone na wajue kwa nini huyu amefanywa hivi, askofu wao. Wakamsulubu, wakampiga mawe. Kila apitaye ampiga mawe, auliza mbona, anaelezewa na yeye apiga mawe. Akabaki hapo katika msalaba. Huyu kijana ambaye ni Salman Al-Farisi, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado sasa safari yake inaendelea, yuko huko huko bado Sham. Sasa akawauliza wale manasara wengine, wale wafuasi, akamwambia sasa huyu askofu ameshaondoka, amefariki, mimi bado nataka kuisoma hii dini, mimi hii dini ya mila ya Kinasara, mimi nataka niijue zaidi, sijamaliza, nina hamu zaidi kusoma unasara. Wakamwambia basi itabidi uende sehemu nyingine fulani ya Al-Mosul, huko kuna askofu mwingine utakwenda kumwona, utajifundisha unasara. Akafunga safari akaenda zake Mosul. Akifika akamwona yule askofu alielezewa, akamweleza habari zake, akamwambia mimi nilikuwa pahali fulani, nimeelezewa nije hapa kwako nisome unasara. Akamwambia karibu. Kwa hivyo akamfundisha mila ya Kinasara, akamfundisha, akamfundisha, akamtizama, akamwona huyu bwana ni mkweli na huyu ni mtu mzuri, Tofauti na yule askofu aliyokuwa mwovu ambaye alimuona mwanzo, akamwona huyu ni mtu mzuri, ni mtu anafanya ibada zake, ni mtu mkweli, na akiwaambia watu leteni sadaka, sadaka zote anazitoa, hachukui hata shilingi moja. Akafurahi sana na akazidi kupenda dini ya Kinasara mpaka yule bwana akafariki, askofu. Lakini kabla hajafariki akamwambia, mimi naona wewe sasa hivi umri wako unakwenda kumalizika, hebu nipe wasia, wewe ukiondoka duniani mimi nende kwa askofu yupi mwingine ambaye atakuwa kama wewe hivi ulivyo. Akamwambia yuko askofu mwingine sehemu nyingine pale fulani, Amuria pale. Hizi ni sehemu zote ziko mbalimbali. Akamwambia nenda huko utaona askofu kama mimi, utajifunza unasara. Na yule askofu pale pale baada ya muda na yeye akafa, kafariki. Salman al-Farisi akafunga safari akaenda kwa askofu watatu, kakaa naye, bado anaendelea kujifunza unasara. Akaona bado kweli huyu pia ni mtu mzuri kama yule wa pili, sio kama yule wa kwanza. Akafurahi sana na akazidi kupenda unasara, unasara ukamuingia katika moyo wake. Na ile dini yake ya mwanzo, ile mila yake aliyokuwa alizaliwa nayo majusia, yote ameifuta kwisha. Sasa amekuwa ni mnasara mkubwa. Alipoona pia umri wake huyu askofu wa tatu unakwenda kumalizika, akamwambia nipe wasia, nende kwa askofu yupi mwingine wewe ukifariki? Kumwambia kwa askofu yuko sehemu fulani nyingine. Akaenda kwa askofu wa nne. Akifika kwa askofu wa nne akakaa naye vile vile, akamwona pia umri unakwenda kumalizika, yeye anabadilika, anatoka kwa askofu huyo anakwenda kwa askofu mwingine, askofu huyu, na kila askofu akienda kwake anazidi kubeba unasara katika moyo na anazidi kuzama katika mila ya kinasara. Yule wa mwisho wa nne akamwambia, baada ya mimi kuondoka, sioni wala sijui kama kuna askofu mwingine sasa hivi ambaye naweza kukwambia uende kwake ukasome, isipokuwa kuna bwana mmoja kulingana na vitabu vyetu, huyu bwana atatokea, lakini katika mji wa Arabia, katika mji wa Hijaz atatokea huko, lakini yeye ni Mwarabu, sio Mnasara kama sisi. Huyo mimi nikifariki, wewe nenda kwake kasome, kachukue dini huko, kwa sababu huyo pia atakuwa ni mtu mzuri. Akamweleza, akamwambia huyu bwana atatokezea katika mji ambao una harrataini bainahuma nakhla, majabali mawili au baadhi ya majabali, katikati kuna mitende. Huko ndiko atakapotokea huyu bwana, kulingana na maelezo tulionayo katika vitabu vyetu. Bas Salman al-Farisi akafurahi kwamba amepewa mtu mwingine kuendelea kusoma. Safari yake ya kusoma dini bado inaendelea, safari yake ya kutaka kujua na kujiendeleza bado inaendelea, lakini yeye anadhani kwamba huyo anayekuja pia atakuwa ni mnasara. Asema nikafunga safari. Sasa nikaona msafara unatoka wa kabila la Kalb. Nikawauliza huu msafara wa wafanyi biashara, nikauliza nyinyi mnakwenda wapi? Wakasema sisi tunaelekea Hijaz. Akafurahi sana, sema huu ndio msafara mimi nautaka. Akamwambia basi mnaonaje niwape wanyama wangu, mimi nina ng'ombe na mbuzi, nitawapa. Hii ndio nauli yangu ndio nayo, munibebe munipeleke mpaka huko Hijaz, mimi nataka kwenda huko, nina shughuli kubwa sana huko nataka kwenda kuifanya. Jamaa wakamchukua watu wa kabila la Kalb, Bani Kalb. Walipomchukua katika msafara wao wakaenda naye, walipofika katikati ya njia huko mbele wakamgeuka Salman al-Farisi. Wakamchukua Salman al-Farisi wakamuuza kwamba ni mtumwa abd, wakamdhulumu na wakamnyima haki yake na wakavunja maagano na mkataba vile walivyokubaliana. Wakamgeuka wakamfanya yeye ni mtumwa, wakamuuza kama mtumwa. Alipokuwa anauzwa kama mtumwa, Akaja mtu kumnunua, na aliyekuja kumnunua ni Myahudi. Myahudi akaja kumnunua. Akamwambia, huyu mtumwa namuona ni mzuri, namuuza pesa ngapi? Pesa fulani. Akatoa pesa akamnunua Salman Al-Farisi, ambaye ni hur asli yake, lakini hao jamaa walimgeuka wakamfanya ni abd. Akamchukua akaenda naye. Huyu bwana akamchukua akaenda naye mpaka Madina. Kufika Madina, Salman Al-Farisi kuangalia ule mji akauona ndio ule ule mji ambao ameelezewa. Akawekwa katika kabila la Bani Quraidha, Mayahudi wa Bani Quraidha. Hapo ndipo aliponunuliwa. Akautizama ule mji wa Madina, akaona ni vile vile alivyoelezewa, harrataini bainahuma nakhla. Huu ndio mji ambao nimeelezewa mimi, kuna mitende, kuna majabali, katikati kuna mitende. Ndio hapa. Basi akakaa akiliendelea pale kuishi na kufanya kazi kama mtumwa. Akawa analima mimea, anaangalia mitende, anamshughulikia yule master wake Myahudi aliyemnunua, lakini alimnunua kwa dhulma baada ya kudhulumiwa, lakini yeye alibaki kama mtumwa hapo. Wakati anafanya kazi zake kama mtumwa, anatumishwa, bin ammi wa huyu Myahudi akaja kwa huyu Myahudi bin ammi yake, huyu Myahudi Bani Quraidha, akamwambia, je, umepata habari? Akamwambia, sijapata. Habari iliyoko ni kwamba kuna bwana mmoja ametokezea atoka Makka, anadai kwamba yeye ni mtume, atoka Makka huko. Sasa hivi ni kwambiavo yuko Quba, amefika huku Quba, na kuna habari zinazoenea kwamba anaingia hapa Madina. Hivi sasa yuko Quba. Salman Al-Farisi asema yale mazungumzo mimi nayasikia wakati nikiwa juu ya mtende. Basi nilivyoshtuka kwa ile furaha karibu nianguke. Nikateremka haraka haraka kutoka kwenye ule mtende juu, nikashuka nikaja paka kwa yule aliyekuja na zile habari. Akamwambia, naomba urudie tena haya maneno uliyozungumza, maana maneno ambayo mimi nataka kuyasikia tena kwa vizuri, kwa sababu yananihusu sana. Yule master wake Myahudi alikuwa pale, alimpiga ngumi, akamwangusha chini, akamwambia, wewe huna adabu, wewe mtumwa unawacha kazi yako unakuja kujiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu, rudi huko kaendelee na kazi yako. Salman akarudi kwenye kazi yake, lakini ile habari ashaisikia. Sasa ikawa inamkera. Ilipofika wakati akaona sasa kumetulia, mida ya jioni au usiku, hakuna mtu anayemwona, akachukua kipando chake mbio akakimbia mpaka kule Quba. Akifika Quba akamwona, akaona watu wageni kutoka Makka. Akaulizia, akaambia hawa ni wageni kutoka Makka. Asema basi yule mtu wangu atakuwa yuko hapa. Akaja akaulizia nani ndiye mkubwa wao, akaoneshwa ndio huyo. Sasa huyo ndio Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara ya kwanza akamwona sura zake. Sasa kuna kitu ambacho tulikuwa tujakitaja. Yule askofu wa mwisho alimwambia kuhusu huyu ambaye atakayekuja katika kabila la Waarabu, alimpa alama, akamwambia ana alama tatu. Alama ya kwanza, la yakulu sadaqa. Alama ya pili, ya'khudhu alhadiya, hali wala achukui sadaka. Alama ya kwanza. Alama ya pili, huyo atakayekuja huko katika mji wa Arabia, alama ya pili ni kuwa anapokea na anakula zawadi.
Sadaka hali wala hachukui yeye, kama atachukua basi ni ya kupeana kwa watu wengine, yeye mwenyewe hachukui. Zawadi anachukua. Alama ya pili. Alama ya tatu akamwambia ni kwamba utaona katika mgongo wake kuna muhuri, kuna alama ya nubuwa katika mgongo wake, alama ya utume utaona kwenye mgongo. Kwa hivyo huyu bwana alipofika Quba akanunua tende, akaja nazo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amekaa pamoja na sahaba zake, akampelekea Mtume akamwambia, hii ni sadaka nimekuletea ili ikufae wewe pamoja na hawa watu wako, maana naona hawa watu ambao umekuja nao umetoka katika safari ya mbali na nawaona katika hali kidogo ngumu, watahitajia tende na chakula.